Jina langu naitwa Jackson Mbando, ni meneja uhusiano wa Airtel Tanzania. Ambavyo unafahamu, tupo katika viwanja vya Bunge ambako kama kawaida tunajua kesho tutakwenda kusoma bajeti yetu ya wizara yetu ya mawasiliano, na sisi kama watu wa huduma tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza maelekezo na yale ambayo wizara wameweza kuyapanga kwamba tuweze kuyatimiza kwa wananchi. Tayari tumeshaanza mbali, hivi karibuni ulimuona juzi kati hapo tumeweza kusaini mikataba ya kupeleka mawasiliano vijijini zaidi ya minara 7,058 ambako 758, zaidi ya minara 758 inajengwa. Lakini kati ya hiyo Airtel pia ni mdau, anaenda kujenga zaidi ya minara 100 katika ile minara. Lakini ukiacha hiyo, bado tumeweza kuboresha mawasiliano ambapo ilikuwa ni makubaliano ambayo sisi Airtel tuliyafanya kwa kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba mawasiliano ya internet yanakwenda kila kijiji. Sasa hivi tunaongea kwamba minara yote ya Airtel sasa hivi nchi nzima kwa asilimia 90 ina huduma ya internet, yani 4G. Kadhalika sasa hivi katika maonyesho haya tumekuja na kifaa hichi kipya ambacho ni home broadband, ambako ni kifaa cha connect internet majumbani kwa wale wenye ofisi ndogo ndogo ambazo hazizidi watu 32. Hii ina connect mpaka watu 32, yani vifaa vinavyotumia internet 32. Kwa hiyo ukiwa na ofisi yako, kama wewe ni mkulima, mfanya biashara, au una ofisi ambayo ina accommodate watu 32, wewe kama ni mwanahabari ambao una watu wako wa press 32, wanaweza kutumia kifaa hichi. Unakiweka tu ofisini, kinawaka, watu wanaenda kuenjoy internet. Kadhalika tunafahamu serikali inayo ule mpango wake kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kutumia huduma ya internet, hasa kufanya penetration ya smartphone kuenda zaidi vijijini na kusambaa zaidi. Tunao mpango wetu ambao pia tunauonyesha hapa bungeni, mpango ambao unawezesha mtu kuchukua simu ya smartphone kwa mkopo. Iko simu ambayo unalipia shilingi 65,000, unaichukua hiyo simu kama hii hapa, unachukua simu yako, unaweza kwenda kuitumia wakati unaendelea kulipa shilingi 1000 moja kila siku, ambako ni shilingi 7,000 kwa wiki. Kadhalika katika promotion hii simu hizo ziko za aina tofauti tofauti, sio kwamba labda unakuta Samsung peke yako, hapana, ziko Samsung, ziko Tecno, tuna Infinity. Kwa hiyo na haziko tu hapa bungeni, ukienda katika maduka yote ya Airtel Tanzania yaliyosambaa kwenye nchi nzima utaweza kupata simu hizi kwa mkopo. Unakwenda pale unalipa kiasi, baada ya hapo unaendelea kulipa either hiyo 1000 1000, yani buku buku, au shilingi 7,000 kwa wiki. Kwa hiyo ni wewe mteja kuamua kuchagua ni jinsi gani uweze kushiriki. Kadhalika kwa wale ambao wanahitaji huduma ya kuwa watu wa huduma ya Airtel Money, ukipita mtaani utaona kuna Airtel Money branch, Airtel Money branch. Yale ni maduka ambayo yanamilikiwa na Watanzania, kwa sababu Airtel inamilikiwa na Watanzania kwa asilimia 49. Kwa hivyo yale maduka tunachokubaliana sisi tunakuja tunayatengeneza, tunakukabidhi wewe, tunakupa wewe uwezo wa kuhudumia kama Airtel. Unalipa commission na unaweza kuajiri mpaka watu watano. Kwa hiyo haya maduka yapo kila kona na ni maalum kwa ajili ya huduma yetu ya Airtel Money. Na huduma ya Airtel Money inakuwa zaidi na vitu vingi ambavyo tumefanya. Ni sisi Airtel Money tunajisikia kuwa na fahari kwamba tumekuwa wa kwanza kupunguza tozo ya serikali, lakini pia tumekuwa wa kwanza kuondoa tozo ya kuangalia salio. Hamna mtandao wote unaweza kupata mteja, unaweza kaangalia salio lako la Airtel Money bure. Mitandao mingine ina charge, lakini Airtel peke yake ndio ambao tumetoa ile shilingi 60 ambao kila ukiangalia salio unachajiwa, ili Watanzania waendelee kuwa wabobevu wa kutumia huduma ya Airtel Money. Kadhalika kuna promotion ile ya upige mwingi, watu waendelea kushinda vitu kibao, kuna mafriji, kuna pesa taslimu. Yote hayo ni katika kuhakikisha kwamba tunawafanya Watanzania waone simu au huduma za mawasiliano si hamasa, bali ni nyenzo ya kufikia mawasiliano ya maendeleo yao. Na ndio maana tunasema sasa hivi tunampa kila mtu reason to imagine, yani sababu ya kuweza kufikia mafanikio au yale matarajio yako. 100,000, lakini unapata internet ya GB 50 offer ambao unaweza kuzitumia vile ambavyo wewe unataka.
Na ina line maalum kabisa.
Ina line maalum, unasajili kama line nyingine na unaweza kaitumia wewe ikiwa sehemu yoyote. Na kifaa ambacho unatumia sio lazima kwa kinatumia tu Airtel. Unaweza kutumia uka opt kutumia internet kutoka huku kwa kutumia kifaa kinachotumia internet ya kampuni nyingine yoyote ile.
Jina lako na cheo.